Mshukiwa wa ulawiti na mauaji ya msichana wa miaka 4 eneo la Kizingo mjini Mombasa leo alifikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa na kushtakiwa. Mshukiwa huyo John Mwazo akiwa mbele ya hakimu mkuu Martin Muya alifunguliwa mashtaka ya mauaji aliyodaiwa kutekeleza tarehe 30 ya mwezi Disemba mwaka jana. Ali Manzu na taarifa hiyo.
John Mwazo alifikishwa kizimbani mapema asubuhi ya leo akikabiliwa na shtaka la mauaji ya msichana huyo kwa jina la Nasra Bishara. Ni shtaka analodaiwa kulitekeleza tarehe 30 ya mwezi wa Disemba mwaka jana katika mtaa wa kifahari wa Kizingo kisiwani Mombasa. Akiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama kuu ya Mombasa Martin Muya, mshtakiwa huyo hakutakikana kujibu mashtaka hayo, kwani kiongozi wa mashtaka alikuwa akisubiri ripoti ya matibabu kuthibitisha iwapo alifaa kujibu kesi hiyo. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka upande wa serikali Lucas Tanui alifanikiwa kupata tarehe ya kutajwa kwa kesi hiyo tarehe 9 ya mwezi huu wa Januari. Hakimu mkuu Muya aliamrisha mshukiwa huyo kurejeshwa rumande katika kituo cha polisi cha Central na pia kupewa matibabu kutokana na kichapo ambacho alipewa na wananchi waliokuwa na ghadhabu. Wakati huo huo, naibu waziri wa uchukuzi Hassan Ali Joho, ambaye aliitembelea familia ya msichana huyo kuifariji, ameitaka serikali kubuni polisi maalum wa kupambana na kesi za ulawiti wa watoto na hata dhuluma.
Jambo la kusikitisha ni kama huyu aliotoroka apotee na asipatikane. That can be very dangerous, kwa sababu ni jambo ambalo alifanya hapa na akienda huru ataenda alifanya kwingine. So tunataka kuona a unit ya polisi kama vile ambaye inafanya anti-terror na zingineo ziwepo kudeal na mambo haya ya kulinda haki na maisha ya watoto wetu. Watoto wadogo hawawezi kujilinda. 4-year old atajisaidia namna gani?
Aidha, Joho ameitaka polisi kuimarisha uchunguzi wao na kumkamata mshukiwa mwingine ambaye alikwepa ili mkono wa sheria umkabili. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.